A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea katika vipindi vyetu vya tafsiri, na kama tulivyotangulia kusema, tafsiri hii ni tafsiri kwa ufupisho. Kipindi kilichopita tulizungumzia utangulizi juu ya surati al-Fatiha na yaliyomo ndani yake. Biidhnillahi ta'ala, kipindi chetu cha leo tutaingia katika tafsiri ya surati al-Fatiha. Anasema Allahu jalla jalaluhu, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Allahu jalla jalaluhu anatufundisha namna gani twaweza sisi kumsifu na kumtakasa na kumshukuru kwa vile ambavyo yeye anastahiki kwa kutuambia alhamdulillahi rabbil alamin. Ai maana yake qulu ya ibadi, semeni enyi waja wangu, idha aradtum shukri, mnapotaka kunishukuru mimi, wa thanai, na mnapotaka kunisifia, alhamdulillah, sifa njema zote za mstahikia Mwenyezi Mungu. Ushkuruni ala ihsani wa jamili ilaikum, nishukuruni mimi kutokana na ihsani yangu na wema wangu na uzuri wangu kwenu nyinyi. Fa ana Allahu dhul akamati wal maddi was-su'dadi, basi mimi ndiye Mola Mwenyezi Mungu, Mola mwenye uwezo wa kufunga na kufungua na mwenye cheo. Almutafarridi bil khalqi wal ijadi, niliye wa pekee mwenye uwezo wa kuumba na mwenye uwezo wa kuleta visivyokuwepo. Rabbil insi wal jinni wal malaika, Mola mlezi wa watu na majini na malaika. Wa rabbu samawati wal ardin, na Mola wa mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba. Fathanau washukuru lillahi rabbil alamin, basi shukurani na sifa njema zote za mstahikia Mola mlezi wa viumbe wote. Duna ma yu'badu min dunihi, basi na hivi kumstahikia mwingine asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa njema zote na shukurani zote za mstahikia Allahu Jalla Jalaluhu peke yake. Watu wanapojitahidi kusifu basi wamsifie Mwenyezi Mungu, wanapojitahidi kushukuru basi wamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Subhanahu wa Ta'ala mengi amewaneemesha waja wake akastahiki shukrani hizo. Na pia mwanadamu atambue kwamba shukrani yake na kutokutoa shukrani kwake hakumzidishii Mwenyezi Mungu chochote wala hakumpunguzii yeye Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hiyo yeye ajitahidi kufanya hizo shukrani na ajitahidi kutoa hizo sifa kwa Allahu Jalla Jalaluhu, iwe ni kuingia katika mizani ya mema yake, na si kutarajia kwamba ataongeza chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu au atapunguza chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kadhalika tutambue kuwa wote wanaosifiwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu basi wana mipaka ya kusifiwa. Wasije wakatoka watu wakasifu viumbe wakapitiliza katika sifa hizo mpaka wakawapeleka viumbe wale katika daraja ya uungu, kuwa watu wale sasa daraja zile wanazosifiwa sifa zile atakiwa asifiwe Mwenyezi Mungu, lakini wao wakawapa viumbe. Hilo halifai na mipaka imewekwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameiweka mipaka hiyo. Kila mmoja amemwekea mipaka yake, basi kila mmoja atulie pale katika mpaka ambao amewekewa. Ar-Rahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Anasema Allahu Jalla Jalalu, Ar-Rahmanir Rahim, ay maana yake alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay, yule ambaye rehma zake zimeenea kila kitu. Wa amma fadluhu jami'al anami, na fadhila zake zimeenea kwa viumbe wote. Neno hili anam twaweza kulitumia kwa viumbe, na kadhalika twaweza kulitumia neno hili kwa mahsusi kuwa ni binadamu au watu ndio waliokusudiwa, kwa sababu Imekuja katika Qur'ani neno hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal arda wada'aha lil anami, na ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe. Anasema Ibn Ashur al-Allama Ibn Ashur, mwanachuoni huyu wa tafsiri, anasema wal anamu, na hili neno anam au viumbe, ikhtalafat aqwalu ahli lughati wat-tafsiri fihi, watu wa lugha, wanachuoni wa lugha na wanachuoni wa tafsiri wametofautiana katika tafsiri na katika maana ya neno hili. Falam yadhkurhu al-Jauhari, Al-Jauhari mwanachuoni huyu hakulitaja neno hili, wala Ar-Raghibu fi mufradati al-Qur'ani, wala Ar-Raghib mwanachuoni pia huyu naye hakulitaja neno hili katika maneno ya Qur'ani, wala Ibn al-Athiri, na Ibn al-Athiri pia hakulitaja neno hili fi Nihaya, katika kitabu chake An-Nihaya, wala Abul Baqai al-Kafawi fil Kulliyati, wala Abul Baqai al-Kafawi hakulitaja neno hili katika kitabu chake Al-Kulliyat. Wafassarahu Az-Zamakhshari biqawlihi, na mwanachuoni wa tafsiri huyu Az-Zamakhshari akalifasiri neno hili kwa kusema al-khalqu ay al-anamu al-khalqu, al-anamu viumbe, maana yake ni al-khalqu ni viumbe. Wa huwa kullu ma dhahara ala wajhi al-ardi min dabbatin fiha ruhun, na maana yake hao viumbe ni kila ambacho kina roho na kipo katika huu ulimwengu, kipo katika mgongo wa ardhi, hicho ndo kitasifika kuwa ni anam. Kwa hiyo viumbe wote wenye roho wanaingia katika neno hili anam. Lakini pia akaendelea mwanachuoni huyu kwa kusema kwamba neno hili kwa jinsi hapa lilivyokuja katika hii neno wal arda wada'aha lil anam, katika aya hii neno hili basi maana yake litakuwa la kusudia moja kwa moja binadamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye ndiye aliye, huwa alladhi khalaqa lakum, yeye ndiye aliyekuumbieni ma fil ardi jamia, vyote vilivyomo katika ardhi, vyote vilivyomo katika ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbieni nyinyi wanadamu. Kwa hiyo neno hili bila shaka hapa itakuwa lajulisha wanadamu. Lakini katika maana ya hapa ambapo tumesema tafsiri ya surati al-Fatiha, wa amma fadluhu jami'a al-anami, na fadhila zake zimeenea katika viumbe vyote, bima an'ama ala ibadihi, bima an'ama ala ibadihi min al-khalqi warizqi walhidaya ila sa'adati ad-daraini, kwa yale ambayo amewaneemesha waja wake kwa katika viumbe, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hawa wanadamu, warizqi, na akawapa riziki, walhidaya, na akawapa uongofu, ila saadati daraini, kupelekea hivi vilivyotajwa hapa, kupelekea kupata furaha katika nyumba mbili, darud dunya wa darul akhira, hapa duniani na kesho akhira. Pia neno hili lajulisha kwamba maana yake ni wanadamu vile vile au ni watu. Kwa hiyo anam ni watu. Fahuwa rabbul jalilu, kwani yeye ndiye Mola mlezi aliyetukuka, adhimu rahma, mwingi wa rehma, rehma zake ni nyingi, mtukufu wa rehma, daimul ihsani, mwenye ihsani ya kudumu. Kisha akasema Allahu jalla jalaluhu maliki yaumiddin. Kisha akasema Allahu jalla jalaluhu maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Maliki yaumiddin, ai maana yake huwa subhanahu, ni yeye Mwenyezi Mungu subhana aliyetakasika, almaliku liljazai walhisabi, mwenye umiliki wa malipo na hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatasarraf kwa viumbe vyake, almutasarrifu fi yaumiddini tasarrufa almaliki fi mulkihi, mwenye kutasarraf na uwezo wa kutasarraf katika siku ya malipo, tasarrufa almaliki fi mulkihi, kama vile ambavyo anatasarraf mfalme katika ufalme wake. Mtu akiwa katika ufalme wake bila shaka ana uwezo wa kufanya lile ambalo anajisikia yeye. Akiamua leo amuue fulani, ana uwezo wa kuagizia watu wakamuue. Akiamua leo ale chakula hichi, ana uwezo wa kuagizia chakula kile kikaletwa na akala chakula hicho. Huu ni mfano katika maisha ya duniani. Na Allahu Jalla Jalalu ni mfalme mwenye umiliki wa haya yaliyomo katika ulimwengu, kama ilivyotangulia katika aya Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ufalme wa siku ya malipo, Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Ana uwezo wa kufanya analolitaka katika siku ya malipo. Ikiwa mtu kafanya yaliyokuwa mema, basi yeye Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wake ana uwezo wa kumlipa pepo. Ikiwa mtu amefanya maovu, basi yeye Subhanahu wa Ta'ala siku ya malipo ana uwezo wa mtu kumuingiza motoni kutokana na ubaya wa aliyoyafanya hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika kila hali na maisha yetu tunayoishi hapa duniani, basi tunatakikana tuishi kwa hadhari. Tunatakikana kuishi kwa hadhari na kutambua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anamiliki siku ya malipo, na siku ya malipo ana uwezo wa kulipa anavyotaka yeye. Kwa hiyo fanya mema na usifikirie kuwa mema yako yanaweza kukusababisha wewe kuingia katika pepo ya Allahu Jalla Jalalu, bali kuwa na hofu kwamba mema yako, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuyakubali na akakuingiza katika pepo yake? Na pia uwe na matarajio kwamba kutokana na mema yako huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli akakukubalia na akakuingiza katika pepo yake kwa rehma zake. Na wewe ambaye unafanya maasi, basi jiandae vile vile, ujue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi yako hawezi akakuacha bure bila malipo. Kwa hiyo ni njia ya wewe kutafuta mbadala wa kutokufanya maasi. Na ni upi mbadala wa kutokufanya maasi? Ni wewe kurudi kwa Allahu Jalla Jalalu, kufanya tauba iliyokuwa tauba ya kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake atakusamehe na atakuitikia tauba yako biidhnihi ta'ala, na atakuingiza katika waja wake waliokuwa wema, na atakuingiza katika rehma zake biidhnihi ta'ala. Utapata pepo yake kutokana na wema wako na kukuingiza katika pepo hiyo kwa rehma zake. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin. Kwa leo biidhnillahi ta'ala tutasimamia hapa, na insha Allahu ta'ala vipindi vinavyofuatia tutaendelea katika kumalizia surati al-Fatiha, kisha tutaendelea sura nyingine. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ihdina li tariq. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.